Hata malaika wanaochukua roho siku ya kuchukua roho wanakushangaa, wanasema kalla, la, sivyo kabisa alivyofanya. Lamma yaqdhi ma amarahu, kiumbe huyu hakuyatekeleza yale ambayo Mola wake kamwamrisha. Yapa piga pombe, wanawake, kula ukashiba, kustarehe na mambo mengine. Huna habari ya ibada wala kutofautisha kati ya thawabu na dhambi, kati ya ridhaa ya Allah na hasira zake. Wewe uko huko tu, siku zinaenda mpaka mauti yanakuchukua. Allah anakwambia umri aliokupa wa kukaa hapa ni tunu kwako, ni muhimu kwa maisha yako ya milele. Tumia vizuri dakika zako, uondoke hapa kwa mafanikio. Fanya mema mengi kadiri iwezekanavyo, ili ujira wa kuja kulipwa kwa ulioyafanya uwe mkubwa, daraja yako ya kwenda kufikia iwe thamani yake kubwa. Innama hiya a'malukum, eleweni wanadamu, haya matendo yenu munayoyafanya sasa hapa, uhsiha lakum, mimi ndiyo ninokudhibitieni haya, ninayadhibiti, nayawekea recording. Thumma, kesha, wafikum iyaha, nakuja kukulipeni kwa mujibu wa hichi mlichotenda. Faman wajada khaira, atakayekuja kukuta kheri siku ya malipo, falyahmadillaha, atapaswa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik, atakayekuja kukuta tofauti na hiyo kheri, kakuta shari, fala yalumanna illa nafsahu, asije akamlaumu yoyote ila alaumu nafsi yake. Kila kitu umeambiwa, akili unayo, unawaona wanaokufa, na we unajua kuna siku unaondoka. Kwa nini uwe mzembe kiasi uwe mzito kufanya yenye faida na uwe mwepesi kufanya yale ambayo kwako wewe ni hasara? Kwa nini? Sasa ukaja ukakuta mdundulizo wa maovu yako ni mkubwa, ukakupeleka kwenye shari, usije ukamlaumu yoyote ila laumu nafsi yako mwenyewe.